Kwa kuwa nasi Zinduka Online TV, leo tutaelezea maradhi ya gonoria ambayo hujitokeza, watu wengi wanapata ugonjwa huu, na ugonjwa huu huenea kwa njia ya kujamiiana, tunaita STI. Kwa hivyo endapo umejamiiana mtu ambaye ana maradhi ya gonoria, na wewe unaweza ukapata ugonjwa huu, na ikiwa hujatibiwa gonjwa hili la gonoria inapelekea ugumba, yani hutoweza kupata mtoto au kizazi chochote ikiwa hujapata matibabu sahihi. Tukiangalia dalili ambazo ya maradhi haya ukipata, dalili ya mwanzo unapata maumivu makali pale unapokojoa, na nyingine unatoka usaha katika sehemu za siri, aidha anaweza kama mwanamke au mwanamme, na pia kuuma katika maeneo ya siri ya mwanamke na mwanamme, unahisi maumivu makali katika chini ya kitovu au zile sehemu za korodani, na pia unapata homa ambayo homa hii itakusababisha kujihisi dhaifu mwili wako na kupata vidonda vya mdomo, kwa sababu yule mtu huenda mmeingiliana katika kissing ambaye ameathirika mdomoni au sehemu za siri, na pia kubadilika kwa mzunguko wa siku kwa yule mwanamke na kukojoa mara kwa mara. Na pia ukiwa unahisi dalili hizi, fika kituo chochote cha afya ili kupata matibabu ili usije ukapata janga ambalo la kupata infertility ambayo itapelekea ugumba. Asante kwa kuwa nasi Zinduka Online TV. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment.